Kipengele cha kwanza, jehanamu ya moto ni nini na iko wapi? Jehanamu ya moto ni nini na iko wapi? Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu kwamba jehanamu ya moto ni shimo refu mno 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 uliojaa moto usiozimika kama Biblia isemavyo katika Zaburi 63 mstari ule wa 9, bali waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Shimo hili liko chini ya ardhi, lakini haliwezi kuonekana kwa macho ya kibinadamu. Maandiko yanaeleza katika Mithali 15 mstari wa 24, kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu ili atoke katika kuzimu chini. Ezekieli 31:14. Maana tusome mistari ya katikati hapo. Maana wote wametolewa wafe, waende pande za nchi, pande za chini za nchi, kati ya wanadamu, pamoja na washukao shimoni. Eleza habari ya chini. Moto huwashwa mfululizo, haupumziki milele na milele, kwa namna ya kuchochewa milele na milele. Na mara tu mtu anapokufa, pelekwa moja kwa moja kwenye njia panda. Njia moja inayoelekea mbinguni iko mkono wa kulia, nayo inapanda juu. Paulo mtume anatupa sifa au siri ya wale ambao ukiwa unakwenda mbinguni unafanyaje? Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitajisifu, lakini nitayafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Maono gani hayo? Mstari wa 4. Mstari wa 4, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Utaona kunyakuliwa mpaka peponi. Kunyakuliwa ni kuchukuliwa kwenda juu. Peponi ambapo ndio mbinguni, inazungumzia habari ya kunyakuliwa. Lakini njia ya pili ni njia ambayo iko mkono wa kushoto na inakwenda chini. Yesu alisema katika Mathayo 7:13 mpaka mstari wa 14. Yesu alizungumza maneno yanayoonesha hayo. Mathayo 7:13 mpaka 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, na mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Kuna njia pana inayokwenda upotevuni, nao ni wengi waingia kwa mlango huu, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Tunajifunza hapo kuna njia mbili, inayokwenda uzimani na inayokwenda upotevuni. Njia ya upotevuni, je, ni ya kulia au ni ya kushoto? Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka mstari wa 33 tutaona njia moja hiyo. Mathayo 25:31 mpaka 33. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wale walioko mkono wa kuume watapita katika njia hiyo hiyo ya mkono wa kuume, na wale wanaokwenda upotevuni watakwenda katika mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto unashuka chini, mkono wa kulia unakwenda juu, sawasawa na Mithali sura ya 15 mstari wa 24. Lakini vile vile sawasawa na Amosi, sura ya 9, Amosi sasa 9 mstari wa 2. Amosi 9:2. Wajapochimba waingie katika kuzimu. Kuzimu ni kuchimba. Wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni. Mbinguni ni kupanda, kuzimu ni kushuka. Wajapopanda hata mbinguni, nitawatelemsha Toka huko. Kwa msingi huu sasa tunafahamu jehanamu ya moto iko chini ya ardhi hii tuliyoikanyaga, lakini si eneo linaloonekana kwa macho ya kibinadamu, ni eneo la kiroho. Mara baada ya kuelewa hilo kuhusiana na eneo ambalo jehanamu ya moto iko, sasa tunabudi kupiga hatua sasa na kwenda katika kipengele cha pili kinachosema hukumu mara baada ya kufa.